Jakaya
Mwisho wa rais anayemaliza muda wake kuelekea kwenye jukwaa la kuapishiwa rais mteule.
na hilo ndilo gari atakalo ingia nalo ndani akiwa na
Kitendo kitakachofuata baada ya hatua hiyo ni Mheshimiwa Rais mteule na Mheshimiwa Makamu wa Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wataapishwa.
mkuu wa jeshi la ulinzi na usalama huyu Mwamunyange, Davis Mwamunyange, ukiwa pembeni. Gari hiyo wawili, viti viwili pale.
Baada ya kuapa, Mheshimiwa Rais mteule ataketi kwenye kigoda na kukabidhiwa silaha za jadi, mkuki na ngao kama ishara ya kuwa amiri jeshi mkuu.
Maana yake ni rasmi ya kuingia nayo uwanjani. Naam, muda wake unazidi kukaribia
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu anaingia uwanjani.
mwisho. Anaingia hapa uwanjani kwa mara ya mwisho kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Hii ni mara ya mwisho kwake yeye kuingia hapa uwanjani. Akitoka hapa yeye ni rais mstaafu. Naam, anawapungia Watanzania waliojumuika kwa wingi kuja kushuhudia tukio hili la kukabidhi madaraka, na hasa katika tukio la kuapishwa kwa rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wamefurika mpaka kwenye uwanja wa Taifa ambako mara zote watu hujua kwamba huko ni sherehe za mipira tu, lakini huungana na wale ambao wapo katika uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kujionea kinachoendelea katika uwanja wa Uhuru. Ni sehemu nzuri unayoweza kuona pia kinachoendelea katika uwanja wa Uhuru. Naam, Rais Kikwete anawapungia Watanzania pande kila upande waliofurika hapa uwanjani. Naam, na huu ndio upande hasa nao waona kwa uzuri wale ambao wako katika jukwaa la uwanja wa Taifa. Na hapa ni kwa maana ya ule uwanja mpya. Uwanja mpya huu upande unaopakana na uwanja wa Uhuru ndiko Watanzania pia hukaa huko na kujionea yanayoendelea katika uwanja wa Uhuru. Naam, kwa hakika kila upande na wapenda wote. Naam, ni Rais Kikwete huyo akiwa anazunguka huo uwanja tayari kufika katika sehemu iliyotengwa ambayo itafuatia moja baada ya lingine hadi kwenda tena kwenye lile jukwaa la kiapo ambako naye aende akashuhudie Rais wa awamu ya tano
Kama atajua kweli,
akiapishwa rasmi kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Latifa atajua kweli. Oh, kama tumefanya uwanja wa Taifa basi tuendelee. Tuendelee.
Anazidi kuzunguka katika uwanja huu na kusalimiana na Watanzania wa pande zote za uwanja. Wanaofahamu uwanja huu wanajua kwamba mzunguko huu unamaliza kabisa uwanja wote. Ukitizama na sehemu ambako wapo wananchi waliojitokeza katika shughuli. Kwa kawaida akizunguka sehemu zote hizo, basi maana yake amemaliza kupungia na kuwaaga kwa namna ya kipekee idadi kubwa ya Watanzania waliojitokeza hapo uwanjani. Na vivyo hivyo basi, wewe unayeangalia ITV au unayeangalia EATV na unayesikiliza Radio 1 au Capital Radio, kwa hakika, na Capital TV pia, kwa hakika hakuna unachopungukiwa. Ni kama upo hapa uwanjani tu, maana kila kinachotokea hapa unakipata kupitia vyombo hivyo vya habari. Naam. Ni mzunguko bado wa hapa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, akiwapungia mkono wa Tanzania waliofika hapa uwanjani kwa ajili ya kushuhudia kuapishwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano, Dr. John Pombe Magufuli. Naam, mzunguko umekamilika na Rais Kikwete anashuka katika hilo gari maalum ambalo ameingia nalo hapa uwanjani, naye anakwenda moja kwa moja mpaka katika jukwaa ambalo kwa kuwa unajua tena kwamba yeye ndiyo anamalizia malizia muda wake, yani kadri sekunde inavyoongezeka, anakwenda hapa kupokea heshima kutoka kwa gwaride lililoandaliwa kwa ajili ya sherehe hii. Kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuendelee gwaride hili likitoa heshima kwa rais. Umetoka